Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kusini mwa Tanzania. Wakikuuliza inaitwaje, waambie inaitwa Thamani. Wakikuuliza inaanza saa ngapi, waambie inaanza saa 3. Wakikuuliza inaisha saa ngapi, waambie wapunguze kudeka, najua ni wakorofi. Watakuuliza kwa ntukwita kila, mwambie kama Lupe Fugele na yule wajeuri sana na wajua, watakwambia communicate, waambie Loonge Kardinali. Kama kawa hawezi kukuacha salama, watakuuliza kuna nini tena, mwambie take a chill pill, relax. Soma Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9, usiwe mwenye kukasirika haraka, maana hasira ukaa kichwani mwa mpumbavu. Alafu mwambie Edo yuko Pomerini Msengela.
Gela.
Pomerini Msengela. Edo amekuja kupiga story na Mama Ray na Ray. I keep telling you msikilizaji, mtazamaji, Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Pale ambapo unajiona wewe mzima, umetimia na umekamilika, wako watu wengine wanautamani sana uzima wako. Wako watu wengine wanautamani sana ukamilifu wako. Kushoto kwangu, kulia kwangu anaitwa Mama Ray. Mama Ray yeye ni mlemavu wa mguu, hana mguu mmoja kabisa, utaona. Lakini Mama Ray pia ana mtoto wake Ray ambaye ni mlemavu. Hivi Ray mlemavu wa nini? Miguu hatembei, kuongea haongei,
Hatembei. Kuongea naongea ni kidogo lakini si
kwa tabu. Kwa hiyo Ray ulemavu wake mwingine ni ukitoa miguu,
tuseme miguu, yani ni kutembea kwa sababu kuongea ni vitu vingi anaongea.
ni kutembea, kuongea anajaribu, ila miguu ndo kusimama hawezi kufanya chochote
Ndio. Kusimama naweza nikamsimamisha, nikamshikilia akatembea mpaka pale, ila peke yake ndo hawezi.
kabisa. Hem, tujaribu kwanza kumsimamisha. Ngoja tuone zoezi kwanza la kumsimamisha Ray likoje. Mama mtu ni mlemavu, mama mtu ana mguu mmoja, sawa, nielewe. Lakini Ray yeye hana uwezo wa kutembea. Ngoja tujaribu tuone Ray anawezaje kutembea. Kwa tuone Ray anawezaje kutembea na kama support Ray anahitaji ya nini. Hivi ndivyo ambavyo Ray, jaribu kidogo.
Ray tembea. Ray tembea.
Ray kidogo. Yeah, Ray kutembea hamna kitu.
Twende, twende, twende.
Ray kutembea hamna kitu.
Ray wewe.
Ray amegoma kutembea, hawezi kabisa.
Tembea mtoto mzuri, umesikia? Umesikia?
Jaribu kidogo Ray.
Twende.
Jaribu kidogo.
Tembea mwanangu mtoto mzuri, umesikia?
Ray, tunaenda kanisani. Tukitembea tunaenda kanisani.
Umesikia?
Unataka kwenda kanisani? Ray, tuende kanisani?
Twende.
Tuende kanisani basi. Hii ndio style yake, umegundua.
Kagoma.
Mkalishe Mama Ray, mkalishe. Kutembea Ray hawezi na amezaliwa hivyo. Lakini story ya kusikitisha ni kwamba Mama Ray mwenyewe pia ni mlemavu wa mguu. Lakini jinsi Mungu alivyokuwa na maajabu yake, Mama Ray akapewa mtoto mlemavu ambaye hawezi kutembea, kuongea kwa tabu kidogo. Mama Ray, kamwene bwana.
Kamwene.
Mapigo.
Ale.
Mimi naitwa Edo, muyangu lita
Kwa jina naitwa Faida Changa.
Faida Changa.
Ndio.
Faida Changa ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Pomerini Msengela.
Msengela. Hapa ndo home.
Ndio.
Faida Changa amezaliwa Pomerini?
Ndio.
Kila kitu Pomerini.
Ndio.
Faida Changa ni mtoto wa familia ya nani, mama nani, baba nani?
Faida Changa ni mtoto wa Lena Sichanga.
Aha.
Mama ni Rehema Ngimba.
Rehema Ngimba.
Ndio.
Wote ni wenyeji wa Pomerini.
Ndio.
Wapo wazima?
Mama shatangulia mbele za haki, baba yupo hai.
Mama alifariki lini?
2008.
2008. Mzee yuko hapa hapa?
Yupo ila ameondoka.
Ametoka kidogo.
Ndio.
Ila anakaa hapa hapa. Nataka nijue mnakaa naye au?
Ndio naishi naye.
Unaishi na baba. Nipe story ya Mama Ray. Mama Ray kazaliwa mwaka gani? Nisimulie taratibu.
Mama Ray kazaliwa tarehe 11. Tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 1993.
Mwaka gani? Mwaka 93. Kwa Mama Ray kwa sasa ana miaka mingapi?
Ndio. Na miaka 25.
Miaka 25.
Ndio.
Mama Ray amesoma shule wapi?
Ndio. Nimesoma Pomerini kuanzia la kwanza mpaka la tano.
La kwanza
Nimehamia Msengela la tano mpaka la saba.
la tano mpaka la saba. Mama Ray alizaliwa mlemavu wa mguu au alipata ulemavu ukubwani?
Mama Ray alizaliwa vizuri ila ni ajali niliungua nikiwa utotoni.
Uliungua? Ulikuwa mdogo sana.
Ndio.
Miaka mingapi?
Nahisi nilikuwa mchanga, mimi mwenyewe nimesimuliwa.
Aha, ulikuwa bado kachanga.
Ndio.
Kwa hiyo uliungua mguu wote au nielekeze vizuri?
Niliungua, ulikatwa ina maana.
Tuone jinsi ambavyo mguu wake ulikata. Mama Ray story yake ni kwamba yeye alizaliwa mzima. Katika kuzaliwa mzima, Mama Ray alipata ajali utotoni, kwa maana ya kwamba aliungua. Kwa alivyoungua mguu ukabidi tuseme ulikatwa au
Ndio ulikatwa, ndio.
tuseme mguu ilibidi ukatwe wote. Kwa hiyo huu ndo mguu wa Mama Ray, eh? Baada ya kuzaliwa mdogo aliungua wakati mchanga. Baada ya kuungua wakati mchanga tulishindwa jinsi ya kufanya kingine chochote, ilibidi mguu ukatwe. Lakini Mama Ray huyu yeye mguu wake ulikatwa akiwa mchanga. Mama Ray huyu Mungu kampa mtoto mlemavu ambaye hana uwezo wa kutembea, kama ambavyo namuona Ray pia hata kupiga story hawezi. Huyu ndo Mama Ray. Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Ukilalamika wewe kwa utimilifu wako ambao unao, I keep telling you, kuna watu wanautamani sana utimilifu wako. Ukilalamika wewe kwa hizo shida zako ndogo, watu wanataka hizo zako ili kusudi maisha yaende. Mama Ray, uvae huo mguu tafadhali mama, alafu stories ziendelee. Tuko Msengela, panaitwa Pomerini, Iringa, Tanzania. Hii inaitwa Thamani. Mama Ray, nataka unisimulie, walisema uliungua ukiwa na umri gani? Ulikuwa kachanga kabisa kabisa kabisa.
Nilikuwa mchanga kabisa, mimi mwenyewe nimesimuliwa, ndio.
Nisimulie mama alivyokusimulia kwamba ilikuwaje mpaka waapie. Ye mama ndio alikuwa mzembe au nini kilitokea?
Si unajua zamani walikuwa wanaishi tu, hii sebuleni inakuwa kama ni jikoni, inakuwa kama ni chumbani.
Aha, mnachanganya hapo hapo.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ilitokea ndo hivyo nimeungua basi.
Nini kilikuunguza? Moto, maji?
Moto.
Moto.
Ndio.
Mama alihangaikaje baada ya wamekusimulia baba na mama siku ile kilivyotokea hicho kitu? Nini kilitokea? Walihangaikaje? Walienda wapi? Nini walifanya?
Walienda hospitali ya Usokami, huko ndo nilipofanyiwa matibabu, ndo walikokata huko.
Wakaukata kabisa.
Ndio.
Bado mchanga hapo.
Ndio.
Mguu umekatwa bado mchanga.
Ndio.
Nifundishe na unielekeze Mama Ray ulivyopata akili. Ulipata lini ulianza kujitambua? Ah, hivi mimi kumbe mlemavu. Ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na kama miaka tuseme kama ni 5, 8 hivi, nikiwa nacheza na wenzangu, naona wenzangu wananishangaa.
Ndio ukaanza.
Kwani huyu vipi ana mguu nini?
Kwa hiyo kipindi hicho sina maana hata huu bandia si ulikuwa hauna.
Sina, huo nimepata ukubwa.
Kwa hiyo kipindi hicho ulikuwaje? Unatembelea gongo, unarukaruka au unafanyaje?
Nilikuwa natembea kawaida, nilikuwa tu navaa socks tu natembea.
Hapana, Mama Ray, mguu si umekatika, ulikuwa huwezi kutembea. Si ulikuwa umekatika mguu?
Ndio ulikuwa umekatika, lakini nilikuwa natembea hivi hivi.
Kweli?
Kweli.
Yaani mguu mmoja mfupi mmoja mrefu. Kwa maana uitumba tumba au singwendwa.
Nilikuwa hivyo hivyo.
Pole.
Asante.
Darasa la saba, darasa la kwanza ulianza mwaka gani?
2001.
2001. Shule gani?
Shule ya msingi Pomerini.
Pomerini. Shuleni sasa nataka nijue shida ambazo ulikuwa unazipata shule. Ulikuwa unafanyaje? Pamoja uko na mguu mmoja
Nilikuwa napata shida kwa sababu ni parefu kutoka hapa.
kutoka hapa.
Ni parefu, nilikuwa kwa hiyo nikitembea umbali mrefu unanisumbua, unakuwa unauma, kwa nashindwa kutembea.
Ehe. Lakini ilikuwa haina ujanja pia, ni lazima uende shule.
Lazima niende, ningefanyaje?
Kwa hiyo hii ilikuwa ni mwaka wa kwanza mpaka darasa la saba au miaka yote saba kwa kuhangaika.
Ndio.
Hakukuwahi kutokea wazo la kutafuta mguu au kibaskeli. Yaani nafikiria jinsi ambavyo ulikuwa unahangaika.
Ulikuwepo, lakini hali yenyewe ndio hii. Kwa kweli mama alihangaika na kunitafutia kiatu kama ni kindala kakikata.
Ambacho kichomeka hivi kinakuwa kinakusa.
Alikuwa amekikata kama hivi, akaweka kamba 1 2 3.
Ehe.
Nikawa ile kamba naifungilizia hivi, nikishavaa naifungilizia hivi natembea.
Kwa juu.
Ndio.
Hiyo ndio ikawa inatusaidia sasa kwenda shuleni.
Ndio. Ndio.
Mazingira ya shule yalikuwaje? Walimu walikuwa wanakupokeaje? Wanafunzi wenzako ilikuwaje? Nisimulie kidogo mazingira ya shule.
Kiukweli kwa hapo nilikuwa nakubaliana na hali zozote zile. Yaani wengine wanicheke wasinicheke, sasa ningefanyeje? Nilikuwa nakubaliana kwa lolote.
Lakini wako watu ambao walikuwa wanakukatisha tamaa mpaka unajisikia vibaya. Wako waliokuwa wanakucheka na cheni.
Wapo, lakini utafanyeje? Unakubaliana na hali.
Inakuwa ina ujanja.
Ndio.
Maisha ya darasa la kwanza mpaka la saba tuliyamaliza.
Ndio.
Ilikawa vizuri kabisa.
Ndio.
Haukufaulu, ulifeli Mama Ray.
Ndio.
Kwa nini?
Kilikufelisha nini? Mawazo ya winaligulu limwi au ilikuwaje? Kwa nini ulifeli Mama Ray?
Sijui akili yangu ndo ilivyo sijui.
Ikawa imeishia hapo. Nisimulie baada ya kumaliza darasa la saba.
Baada ya kumaliza darasa saba nilikuwa tu nyumbani, nilikaa hapa nyumbani tu.
Darasa saba ulimaliza mwaka gani Mama Ray?
2007.
2007.
Ndio.
Ukawa uko home sasa.
Ndio.
Maisha yalikuwaje? Umekaa home, Mama Ray ni mlemavu, baba yupo, mama yupo. Ukuwa tanga ukulima au kazi yako kuteleka?
Nilikuwa tunapika.
Kazi yako ikawa kupika. Basi haufanyi kazi nyingine yoyote Mama Ray.
Ndio.